Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Tayari washakuwa tegemeo. Of course ameenda Nova, tunamtegemea labda Kevi step up. Maki hao kurudi wakati mwingine Adela wala sio sifa. Haya mambo mazuri aliyofanya national team ni kwa sababu anacheza very competitive huko wanakotoka. Hao wakirudi wakina nani tunawapeleka tena? Of course yeye kwa masilahi yake binafsi akirudi it's okay, miaka 29 atasema, atawaeleza watoto wake leo wajukuu kwamba amecheza nje na amecheza kwa mafanikio. Issue ni kwamba tunapeleka product nyingine nje. That's a question.
Ipo ya kupeleka?
Of course sasa hivi tuna Imidi na yuko Misri. Kwa mfano Imidi arudi.
Sisi nadhani Edo tuna changamoto kubwa moja tu. Kwanza tunawapongeza sana wachezaji ambao wamekuwa na uthubutu walau wa kwenda nje ya nchi na kwenda kucheza. Sisi tuna shida kubwa sana ya uthubutu kama wananchi tu wote kwenye idara mbalimbali. Ni rahisi sana kumkuta mtu hata mwenye masters degree, lakini ukimwambia aende Nairobi, Kenya tu hapo aende kuna nafasi ya kazi, yani ni kama vijana hatujaandaliwa kwenda kufanya kazi nje ya nchi. Watu wengi sana hatuna huo uthubutu. Kwa hiyo kuona hawa wachezaji wa mpira walau wameweza kujaribu, unapaswa kuwapa pongezi kubwa. Product tunazozitengeneza, tuna hizi academy tunazoziita bubu na hizo nyingine zote ambazo zinatambulika rasmi. Hivi tunazalisha hawa wachezaji tukiwa tunataka kwenda kuwapeleka kwenye soko gani? Unajua, kwa mfano unatengeneza, unafuga kuku. Unaweza ukawa unaandaa kuku kwa soko la UK. Unanielewa? Unalima mahindi. Haya mahindi kusudio lako ni kwenda kuyauza Uarabuni. Tukiwa tunatengeneza hawa wachezaji ni kwa quality ipi, yani standard ipi tunataka tuwapeleke wapi? Bahati mbaya vijana wetu wa Kitanzania wanaocheza mpira wengi ukimuuliza, bana, yani mimi nataka kwenda kucheza Manchester, yani nataka, yani is it true si tunatengeneza product hii ya kwenda Manchester?
Ya kwenda Manchester?
Kwa sababu Manchester wana standard za kwao. Tukitaka kutengeneza wachezaji tunataka waende Afrika Kusini. Yani tunatengeneza hiyo standard, tunajua standard ya South Africa so that tuitengeneze hapa ili ikienda kule iende ikaweke.
Kafanya vizuri, yeah.
Ukitazama kwenye picha kubwa, sisi product zetu ni kwa ajili ya matumizi ya ndani.
Hapa hapa.
Zaidi ya asilimia 90 ya wachezaji wanaotengenezwa hapa wa Kitanzania ni kwa ajili ya matumizi ya ndani.
Ya nyumbani.
Zinatokeza tu hizo abnormalities ambazo zinajitokeza, tunabahatisha. Yaani unajua kumpata Himidi Mao kwenda kucheza Misri ni kubahatisha. Kumpata Msuva sijui alicheza Morocco tulibahatisha. Sijui kumpata Samatta na Thomas Ulimwengu alicheza Kongo tulibahatisha. Sisi hawa vijana ni jitihada zao binafsi kwa kiasi kikubwa ndio zinawafikisha hapa, lakini sio kwamba kama nchi, kama mfumo imewekwa effort ya kuandaa kama product za kuwafikisha huko wanakofika.
Lakini mimi na mawazo tofauti. Kiukweli tatizo pekee ni uthubutu, wala sio maandalizi ya ajabu, kwa sababu mimi katika nchi ambazo nimezurura sana ni West. Wana umaskini mkubwa kwelikweli, wanacheza kwenye vumbi. Unajua hata wakirudi wale mastaa wakina Manes wanaenda kutreni nao, yaani ni vumbi, matope, nini. Tofauti kubwa ya mafanikio ya mchezaji wa Tanzania na wa West Africa ni uthubutu. Katika watu ambao wanaandaa watu vizuri na wafiko kote ni South Africa. Sababu South Africa ukienda mashuleni wasi nchi tajiri, lakini wachezaji wao wanacheza sana nje. Hapana. Kwa sababu gani? Kwanza washalizika pale pale. Afu hao maskini ndio wanacheza sana nje kwa sababu wanathubutu. Sisi hatuna uthubutu kwa sababu ukiangalia Samatta hadi level alofika, ukienda kuonyeshwa kule rangi tatu alikokuwa anacheza, unaona kabisa mchezaji wa kuandaliwa. Alichoamua alithubutu. Wote wakina Tomasi, wakina nani, na ndio mazingira ya West Africa. Sio West Africa kwamba unakuta vijana wana miaka 7 wamevaa vizuri, viatu vizuri, wote ukisoma historia zao jinsi walivyo struggle, kilichowatoa ni uthubutu tu. Lakini atakwambia mimi hadi nakaribia sijui wapi sikuwa na viatu. Mama sijui alikuwa anauza nini, baba alikuwa yaani kama hawa, ila tofauti yao pekee. Ukienda Kongo nacho hivi Kongo si unajua kila siku kinawaka huko, lakini bado wanatuletea hizi product. Kwa nini? Wamethubutu.
Wamethubutu.
Lakini Edo, nadhani kuna vitu viko tofauti. Kwa mfano hizi products za kutoka Tanzania. Sasa kwenye national team unakumbuka kikosi ambacho kilitwa juzi mpaka kikasuasua sana kikachelewa mpaka tukawasema ndio wakaamua kutangaza. Kulikuwa kuna wachezaji wengi sana wa Kitanzania ambao wanacheza nje. Hebu angalia quality yao na mchango kwenye national team. Unajua katika hali ya kawaida kama una quality ya Mbwana Samatta, hata tukiwa na wachezaji watano tu ambao wanacheza nje, inaleta tofauti mkubwa sana. Ukiangalia wachezaji wetu wengi wanaocheza nje wanapokuja kwenye national team hauoni huo tofauti mkubwa. Yani majina hii ilikuwa ni Leicester City, unajua huyu yuko Uingereza, huyu yuko Sweden, huyu yuko Ujerumani. Kwa mataifa yanayosaundi makubwa kuliko mpira tunaouona uwanjani. Ndio maana nikasema ni standard za kutengeneza hawa watu. Kesi ya South Africa kidogo ni tofauti. Wa South Africa wao production yao ni kwa ajili ya kwao. Hata raia wa kawaida anasema atoke South Africa aende wapi? Wale kina Steven Pienaar walikuwa wachache ambao walitoka nao pia wakarudi nyumbani, kwa sababu South Africa mentality yao, wao wana kila kitu kwenye nchi yao, wabakie hapo.
Yeah.
Unaona Wamisri wachache sana wanaotoka, majority wao wanacheza nyumbani, wana ligi bora barani Afrika, wana vilabu bora barani Afrika na wenyewe wamedominate huko.
Nyumbani.
Lakini kwa sisi ndio maana nikasema unataka tuuze wachezaji Misri, tunaiona ile standard ya Misri ambao top top players kwenye ligi yetu, ukimchukua Miquissone ukimpeleka kule, anakuja hapa na kitambi, unanielewa? Chama anavuruga watu, wanalambisha mchanga kila siku hapo kwa Mkapa. Ukimchukua ukimpeleka Morocco, dakika 2 amerudi, na hao ni wachezaji wanaoonekana bora kwenye ligi yetu. Kwa hiyo hata hii production ya huu uzalishaji huu wa wachezaji wetu wengi, mi ukiniuliza, naona ni kwa ajili ya ligi ya ndani.
Nyumbani.
Wanatokea wachache hao ambao ni exceptional, ambao ndio anaweza akatoboa. Kwa hiyo sometimes mimi siamini sana kwenye uthubutu tu kwamba yes, tuna changamoto ya uthubutu, lakini tuna quality. Yaani hata hao wachache ambao wamekuwa wana uwezo wa kuthubutu, ubora upo.
Ubora upo.
Mi kwa Adela, kwa upande wangu kwanza naamini wachezaji bora tunao, na ndo maana ukiona Samatta akiwa huko Genk, akiwa wapi, anatupia. Tatizo naloliona wachezaji wetu wengi ambao wanacheza nje bado hawajapata hela, kwa hiyo wanaamini bado hela zao ziko kule. Wakija kucheza timu ya taifa hataki kuweka mguu chini, mkamvunja, alafu mwisho wa siku ndo umaskini wake ukaanzia hapo. Bado wanaamini kwamba hela zao ziko huko.
Ziko huko.
Sioni mi nikiangalia kiuhalisia, nikiangalia timu ya taifa, nikiangalia zile mshike mshike ambazo wachezaji wanazifanya wakiwa huko kwenye timu zao na hapa kwenye timu ya taifa, naona ni vitu viwili tofauti. Ni kwa sababu nitakuelezea Abi Adela, akiwa Samatta akiumia, akiwa Genk anapambana kwenye timu ya Genk, ina maana kule kuna malipo mengi, mahela mengi atarundikiwa na Genk. Alisema umia kwenye timu yake anafanyia kazi, umia hapa timu ya taifa, utakaa Mbagala pale, ngoma imenyanyuka, utakuja kuona watu watakuona wiki ya kwanza, ya pili, ya tatu, wataanza kupungua kama jela. Mimi nimekaa jela, kuna muda walikuwa wanakuja watu 400, 500, ikafikia hatua wanakuja ndugu zangu watatu wanne, maisha yanaendelea. So kwa wachezaji hawa wengine sometime Adela wanaogopa kuweka mguu chini, yaani unaona kabisa mbona hawajitumi.
Baba Levo, kuna hilo ambalo linawakabili wachezaji wengi wa Afrika, sio tu wa Taifa Stars, hata wa Nigeria, wapi wapi huko wana malipo makubwa kuliko national team. Hawa wa Cameroon kila siku wana migomo, wana kila kitu. Hilo ni kitu kidogo tu katika tatizo letu la national team. Tatizo letu Samatta hata akija anacheza na nani? Kule Genk anacheza na mafundi, mmoja anacheza timu ya taifa ya Colombia, mmoja timu ya taifa ya wapi. Yaani mfumo wa mchezo unamsuit yeye. Ni finish.
Yeah.
Hapa Samatta anarudi hadi nyuma kukokota mwenyewe, akisubiri kule mbele haufiki. Watu oh, Samatta sijui nini nini. Haya, akae pale asubiri nani ataleta mipira. Of course, quality vile vile. George Weah alikuwa mwanasoka bora wa dunia. Hakuwahi kuipeleka Liberia kwenye World Cup. Utamlaumu? Yeye star wa dunia, mwanasoka bora wa dunia, anacheza na nani? Anacheza na nani? Anayecheza sijui huyu anacheza ligi ya Liberia, huyu sijui ligi ya nani ya nani.
Yaani
Huwezi peke yako.
umenikumbusha Cristiano Ronaldo, timu yao imeshafungwa mara mbili hapo. Al Nassr kwenye ligi ni ya 7.
Al Nassr,
Ligi imeanza, imepigwa mechi ya kwanza, imepigwa mechi ya pili, imekufa 1-0, imepigwa 2-0.
Afanye nini sasa? Wamempelekea Mane ana miaka 30.